Mimi huwezi kuniona nimevaa jezi ya timu ninayoishangilia hadharani, kwa sababu mimi tayari ni mwandishi, nafundisha waandishi wengi sana, na swala la weledi mimi kwangu tunalifundisha sana. Lakini tukiwa ndani hapa kama waandishi, tunawaruhusu wawe huru na wenyewe washangilie, lakini nawasisitiza kwenye maandiko yao tusipendelee Simba au Yanga. Unajua mtu anaweza kuambia hivi, mfano kama mimi, unakutana na watu wasema, unajua bana wewe unaisakama sana Yanga. And then ukimuulize mtu sasa, nipe reference wapi nimeisakama Yanga, hakuonyeshi. Kwa sababu Simba, hiyo Simba unakuta kama mimi sema hivi, mimi ni mpenzi sio shabiki. Mimi sio shabiki, sio mambo ya ushabiki. Mimi ni timu yangu ni Simba. Lakini inapokosea nasema, inapopatia nasema. Hali kadhalika Yanga. Lakini unakuta kuna mtu umeandika sema tuachie timu yetu. Huyu anayesema tuachie timu yetu hana mchango wowote na Yanga, hajawahi kufanya kitu chochote Yanga. Bora mimi nimewahi kuipigania Yanga kama Mtanzania, nimewahi kufanya vitu vya Yanga vizuri, nimewahi kuikosoa Yanga, sababu unajua unapomkosoa mtu ndio unamfanya afanye kitu kizuri kuliko kunyamaza. Mfano angalia, tulikwenda kwenye interview ya Morrison kama unavyonihoji hapa. Mimi mwandishi nataka nihoji maswali, ulete vitu vizuri. Namuuliza Morrison, ambia wewe, watu wanasema kuna mkataba wa miezi 6, wengine wanasema kuna mkataba miaka 2. Leo kwa sababu tumekuona wewe, hebu tuambie ukweli, mkataba wako ni muda gani hasa? Sasa mimi mkataba wangu ni miezi 6, lakini tumekuona umeshika mkataba wa Yanga ukionyesha umesaini miaka 2. Kwa nini mwadanganya watu? Kwa sababu viongozi wa Yanga walisema tushike ile, baada ya muda tutasaini. Sasa wasema wewe unatumika tu, wewe unatumika. Sasa hapo mimi nimetumika nini? Yaani mimi kama mwandishi nitakiwa nimuulize mtu swali gani? Na watu unajua sio ukisikia sisi mashabiki wa Yanga ni wale mashabiki waoga wachache wamejitengenezea hiyo kusema sisi mashabiki wa Yanga, kwa sababu wanajua wakisema, wakitaja majina yao kusema mimi Mohamed, mimi Thomas, mimi Juma, mimi John, watu hawawezi kuwasikiliza. Kwa wanajivisha uyanga kuanza kusema sisi huyu jamaa anaitukana Yanga. Lakini hii inakuwa ni yale matakwa yao binafsi. Kwa hiyo hiyo kwa maana ya uandishi hainipi shida sana, kwa sababu ni kazi ambayo kama nilivyokuambia nimeichagua na naendelea kuifanya kwa juhudi tu na maarifa. Lakini ukiangalia tena upande wa pili, mfano kama Simba. Simba wamenilaumu sana mimi na wakaniambia mimi ni Yanga. Mara nyingi sana, na nilikuwa namwambia mtu mmoja, achana na mitandaoni sasa hivi. Mimi nimeshawahi kuzomewa na jukwaa zima. Simba wale wamejaa wananizomea jukwaa zima. I don't care. Kwani kunizomea kunaniua? Yanga wamewahi kunizomea jukwaa zima. Lakini Yanga wamewahi kunipigia makofi jukwaa zima. Simba wamewahi kunipigia makofi jukwaa zima. Ni kitu cha kawaida kabisa kwenye kazi, lakini kama ukiwa critic, mimi sio mwandishi laini. Unajua kuna wale waandishi wanataka kubalance. Apendwe na Yanga, apendwe na Simba. Mimi sihitaji mapenzi ya Yanga wala sihitaji mapenzi ya Simba. Mimi nahitaji mapenzi ya kazi yangu, na ndio maana nataka kuifanya na watu wote mimi ninaowafundisha. Nawaambia don't balance. Kwani ukipendwa na Yanga, ukipendwa na Simba, mfano kama Simba mimi wakinipenda wananiletea hela, au Yanga wakinipenda wananiletea hela, au wakinipenda wao ule upendo wao unanifanyaje mimi nanenepa? Kwanza mimi mwenyewe nanenepa, nafanya mazoezi nipungue. Kwa hiyo sihitaji huo upendo wao, mimi nahitaji heshima na wao waiangalie kazi yangu. Unaipenda, kama imekugusa fanyia kazi. Kama unaona imekunani, imekuumiza, angalia through the points. Na nashukuru sana nikwambie, wako wasomaji na watazamaji na wasikilizaji wengi sana wanaelewa na ni wa Yanga na tunazungumza. Na mfano upande wa viongozi wa Yanga wengi tunajadiliana. Kwa sababu hata ikitokea kitu wananiambia mbona hapa mmetufanyia hivi, unajaribu kuangalia, unaelezea na mnaelewana. Kwa hiyo wale watu wachache wale makomando komando hawa wapiga kelele hawa watu wadogo sana, ni hawana shida wala hawawezi kunifanya kitu chochote.
Tuache kwanza huku kwenye makomando, nitakuja. Salehe mwaka 2010, 11, 12 Pep Guardiola aliwahi kuinoa Barcelona. Wengi sana waliweka doubt kwamba uwezo wa Pep ni mdogo sana, anabebwa na pressure au anabebwa na uwezo mkubwa wa wachezaji waliokuwa nao kina Lionel Messi, kina Carles Puyol, Xavi, lakini hata kina Iniesta. Iko hizi kelele zinakuja kuja kwa klabu ya Simba hivi sasa. Wanamwambia Mwalimu Sven ni mwalimu wa kawaida sana, ila tu anabebwa na uwezo wa wachezaji. Hii ikoje kwako Salehe?
Kwanza ni makosa sana kusema kocha anabebwa tu na wachezaji. Simba hiyo hiyo kama utampa kocha ambaye hana uwezo leo itamshinda, lakini nature ilivyo, kocha anapaswa Abebwe na wachezaji na wachezaji wabebwe na kocha, ndio maana ya kuita timu. Uwezo wa kocha ukiwa bora na uwezo wa wachezaji ukiwa bora, mnatengeneza mechi, mechi inatengeneza kitu ambacho ni sahihi. Baada ya pale timu inakuwa ni bora. Kwa hiyo kwanza kubebana ndio usahihi. Kwa wanaosema vile ni wale watu wanasema kwa hisia. Umeiona Barcelona wamekuja makocha wengine bila Pep Guardiola na wachezaji wale wale, imeshindikana kufanya vizuri. Lakini Manchester City alikadhalika haikufanya ubora huu. Unajua amechukua ubingwa wa Spain, amechukua ubingwa wa Germany, amechukua ubingwa England na ni Man City. Ungesema amechukua Manchester United tulikuwa tunaijua, ungesema amechukua Chelsea. Unajua kwenye miaka 10 Chelsea ndio timu yenye mafanikio zaidi England, kwa maana ya kuchukua ubingwa wa England, kombe la FA, ngao ya jamii, Champions League, Europa League. Lakini alichukua timu nyingine ambayo haikuwa na mafanikio hayo makubwa, lakini bado alifanikiwa kuchukua ubingwa na ameendelea kuibakiza timu kwenye top 4. Guardiola is the one of the best, best, best coaches.
What about Sven Vandenbroeck?
Sven Vandenbroeck ni kocha mzuri, tunamjaji kwa mataji yake, lakini tunamjaji kwa timu yake namna inavyocheza na hata records, statistics zinasemaje. Kwa sababu gani asingekuwa kocha bora, timu yake isingefanya vizuri ilivyofikia hapa. Na tunaona sasa hivi wakipata nafasi ushindi wanachukua mkubwa. Sema mimi naweza nikasema nimemuona kwenye hizi mechi kubwa, especially mechi za Simba na Yanga, kidogo kama pressure inakuwa inamshinda. Ukiangalia kama Yanga, mi bahati mbaya mechi sikuiona, ilikuwa Afrika Kusini, nimekuja kurudia kuiangalia jana tu. Unaona kabisa kipindi cha kwanza kama alikuwa amekosa mbinu za kuwatako Yanga, ambao kipindi cha kwanza walikuwa best best, na kama Yanga walikuwa makini kipindi cha kwanza ongeza kuifunga Simba hata mabao mawili matatu. Kipindi cha pili unaona kama ni kocha mzuri amekwenda kutulia, akabadilisha timu yake. Unaona Yanga muda wote amelazimika kurudi nyuma. Kwa hiyo na yeye is one of the best coach, anaondoka ataacha alama yake Tanzania. Tuache kuwadharau watu kwa hisia, badala yake kama unataka kumjaji mtu basi mjaji kwa statistics. Mpira unajajiwa kwa hesabu tu, kashinda mechi ngapi, huo ndio ubora wake yeye.
Iko hivyo pia kwa mwalimu Cedric Kaze. Maneno haya yapo sana Saleh kwamba Sven anabebwa sana na wachezaji wake kuliko uwezo wake binafsi. Ile timu hata ukimpa mwalimu tu labda Selemani Matola akabaki peke yake anaweza kafanya vizuri. Turudi kwa mwalimu Cedric Kaze kwamba Yanga imeamka sana, ni moja kati ya timu ambayo ina mwamko mkubwa kuliko timu nyingine za ligi kuu soka Tanzania bara. Simba tayari alishakuwa kwenye top, Yanga anahitaji kurudi kwenye top wake, anahitaji kuwa na nguvu zaidi, ana nguvu zaidi kutoka kwa mashabiki na hata wachezaji. Uwezo wa mwalimu Cedric Kaze kama pia ni mdogo hivi, anabebwa na pressure ya mashabiki na uwezo wa wachezaji ambao amewasajili amewakuta wakiwa pale kikosini. Ni kweli kwamba Cedric Kaze anabebwa na upepo ama ule mvuke wa mashabiki wa Yanga pamoja na wachezaji?
Kwanza mashabiki hawaingii ndani kucheza. Kama kocha asipokuwa bora, mashabiki hawana uwezo wa kumsaidia. Mashabiki wanaweza kusaidia kelele za kuhamasisha wachezaji tu, lakini takuuliza, umeiona mechi na Namungo, umeona mashabiki walishindwa kumbeba kocha, na unaona tactically kabisa Yanga walikuwa wamezidiwa na Namungo, na hata kupata sare nafikiri ilikuwa ni kitu kizuri sana kwao. Lakini unamwona Cedric kama vile walivyo makocha wengine wote, kama hata alivyokuwa kocha wa mwisho ambaye ameondolewa Zlatko Krmpotić kwa Yanga, alianza kama kazi. Makocha by nature wanaanza kujenga timu kuanzia nyuma, kwa sababu unaogopa kufungwa, bora uanze na sare sare afu uanze kushinda. Ndio amekuja anakifanya kazi, anakiendeleza hicho hicho. Ndio maana nikasema kwa nini Yanga walimuondoa yule kocha, lakini anachokifanya kazi ni hicho. Ndio maana unaona Yanga itashinda 1-0, itashinda itasare 1-1, bora wapate bila bila. Lakini Yanga wanachofanya hawaruhusu defense yao kupitwa na kuruhusu bao. Anachokifanya kazi ni sawasawa kabisa. Na Yanga ina wachezaji wazuri, lakini kama unakumbuka ligi inaanza, mimi nikaandika kwamba Yanga wanahitaji muda. Kwa nini? Unabadilisha wachezaji 15 kwenye kikosi, halafu hauna pre-season ya muda mrefu kwa sababu ya mabadiliko ya ratiba kutokana na corona. Yanga sasa ndio wameanza kujenga timu. Timu yao haiwezi kuwa na ubora huo, na ukiangalia watu hawaoni tu. Sasa hivi Simba kama unakumbuka ilikuwa inazidiwa si point 6 na Yanga. Sasa hivi ni point 2 tu.
Yeah, zimepungua.
Ehe, unaona namna Simba wanavyokuja. Maana yake Simba wana nafasi ya kwenda kileleni. Mfano, mechi inayofuatia ni Yanga na Azam. Kama Yanga na Azam fanya hivi, wametoka sare. Wakitoka sare Simba akashinda anakwenda kileleni. Kwa hiyo unaona ubora wa Simba ulivyo, wamekosea, wamerekebisha. Coming yao unaiona coming back yao ina Spidi kubwa ukilinganisha na Yanga na Azam wanavyokwenda. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba Simba tu bado wana timu, kikosi chao kiko bora kabisa na watawasumbua Yanga na Azam huko mbele, hatujui nani atakuwa bingwa. Lakini Yanga wanaweza wakaja kuwa bora baadaye, baada ya mechi 15 au baada ya mzunguko huu kuisha, kwa sababu wana nafasi ya kujirekebisha na kwenye dirisha wakajua labda mfano kwa hivyo atakuja Said nani Saido nani Ntibazonkiza atakuja kuja kuongeza nguvu na kadhalika, kwa sababu ukiangalia striking force ya Yanga hawataki kukubali, pia ina matatizo makubwa bado haijanyumbulika ikaweza kufunga angalau uone mchezaji anafunga mabao mawili katika mechi moja. Lakini bado unaona sasa kina Bocco ameanza kufunga hat-trick. Unaona wale Azam wana mtu kama Dube anaweza kufunga mabao mawili. Yanga wanahitaji kuwa na mtu wa vile, labda akija Ntibazonkiza akaongeza nguvu inaweza ikawa vile. Lakini Kaze ukiangalia anavyojaribu kutafuta approach ya uchezaji wa timu, kwa maana ile build up team inavyotoka nyuma kwenda mbele, unaona kabisa huyu ni kocha, lakini ana miss kwenye ile third ya mwisho, kwamba sasa Yanga wanakwenda kufanya nini? Wanakwenda kufanya finishing. Finishing za Yanga bado hazijawa nzuri. Nafikiri inawezekana ni jambo analifanyia kazi, na mimi ninaamini akipata experience, kwa sababu lazima tukubali Kaze si mwalimu mwenye experience ya michuano kama hii, kwa maana ya ligi. Alifundisha ligi ya Burundi, amekwenda Ulaya kufanya kazi, hajafundisha michuano yote ambayo inakuwa ina pressure kama hii. Kwa anahitaji muda na uzoefu pia, hali kadhalika kwa anatengeneza timu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni kocha mzuri, lakini kama akipewa nafasi.
Final third ya Yanga, tukizungumzia kwa forward ya Yanga, tunamuona Michael Sarpong, tunamuona Yacouba, tunamuona Carlos Carlinhos. Ni wachezaji ambao siku zinavyozidi kwenda tunasubiria mambo mengi sana kutoka kwao, kwa sababu tuliwaamini, walituaminisha pia kupitia siku ya wananchi Yanga Day. Sarpong alifunga goli zuri sana. Tunatamani sana kumuona Sarpong akishinda, lakini tunamuona sana Sarpong akizunguka sana kuliko kushinda. Hii unadhani ni tathmini tosha kujua kwamba Michael Sarpong si striker mzuri?
Kwanza kusema si striker mzuri ni kosa. Kwa sababu wewe unajua ukitaka kumpima striker usimpime tu kapiga mashuti mangapi pekee. Wakati unataka kwenda kumpima wanasema final measurement ya kwake yeye, lakini rudi nyuma kwanza, wanasema start measurement. Unaanza kupima alipata cross ngapi. Forward hatafuti mipira, forward anakaa kwenye sehemu sahihi apate cross. Akipata cross ili afunge, anakaa kwenye sehemu nzuri au sehemu sahihi ili mipira imfikie. Alivyokaa mipira mingapi ilikuja? Je, midfield ya Yanga inafikisha mipira enough? Flanks za Yanga crosses zinazopiga enough? Fullback wa Yanga mfano wa kulia Kibwana na wa kushoto nani huyo Mustafa, wanapiga crosses za kutosha kama ambazo Yanga walikuwa wanazipata kutoka kwa Juma Abdul, kwa maana ya wale wapige vichwa. Kwa hiyo unaona kuna hivi vitu vya kupima kwanza, watu havipimi, wanasema tu huyo anakimbia na kadhalika na kadhalika. Lakini ukiangalia wanasema type ya touching ya striker, kwangu mimi Sarpong naona kwamba ile touching yake bado ni nzuri, kwa sababu he can turn, anaweza kupiga. Amefunga ile bao unasema la kwenye ile wiki ya Mwananchi, bao la kichwa, perfect goal ya kichwa. Kwa maana yake bado ana vitu anaweza kuvifanya kama forward mzuri. Lakini je, ana midfield ya kutosha, anapata msaada wa kutosha? Hiyo ni vitu vya kumeasure. Kwa hiyo mimi bado namweka ni ule mshambuliaji ambaye yuko kwenye size ya kati, anaweza kwenda kuwa kwenye size ya juu, lakini bado hajafikia kwenye level za mtu kama Meddie Kagere au John Bocco, ambao pia na wao ukiangalia wana uzoefu mkubwa wa hii ligi. Na nikukumbushe, niliwahi kulalamika sana mimi wakati kumwacha David Molinga Ndama. Nikasema walikuwa wanafanya makosa makubwa sana kwa sababu he was a top striker wa Yanga, Yanga ikiwa haina watu wa kutosha. Sasa kwa yale makrosi sasa hivi labda ya Carlinhos yale, kwa mtu kama Molinga sasa hivi ungeweza kukuta ana 5 sasa hivi au 6, lakini haraka haraka wamemuondoa na tayari yeye ndio alikuwa na experience ya ligi kuu Tanzania bara, kitu ambacho wana struggle kina Sarpong, kina Yacouba hiki, sababu experience bado hawajaipata. Unajua wewe ukiwa jukwani kule nje unaona vitu vya kawaida, lakini matatizo forward anayokutana nayo mle ndani, mabeki kuwakaba, kutukana, sijui kumshika bukta, kumvuta, vitu na experience tofauti. Wakija kutulia wakavizoea, watafanya vitu vizuri kama ambavyo walifanya kina Hamisi Tambwe na wengine waliopita. Kwa mimi bado na matumaini kwamba lazima Yanga wakubali kuwapa muda. Wasipokubali hivyo, watamtoa Yacouba, watamtoa Sarpong. End of the day tena watakao waleta na wenyewe watakuwa wanahitaji uzoefu. Itakuwa ni mzunguko ule ule na wataendelea kuwatoa kila siku.